Yes guys, huku kwa Jay mambo bado ni ngumu. Kwa Pastor Jay mambo bado ni ngumu. And so niliona Mtume Elijah ati ameenda mlimani. Mtume Elijah ameenda mlimani. Hata before nifike hapo kwa mlimani, Mtume Elijah for now cannot be used by God, or Mtume Elijah hawezi tumika saa hii. Hata kukuja tu in form of a spirit hawezi, bado amekamatwa, bado ameshikwa mateka. Ameenda na cameraman, anasema pale ni mlimani. And if you check that place, unaona tu barabara ndio hiyo inapita, maduka ndio hizo zimepangana, magari zinapita zikipiga makelele. And then hawa jamaa ambao walienda kuvamia Pastor Jay wanatokea kwa maduka. Sio tu kila mahali ni mlimani, ati unapata tu mlimani kumetulia. Mlimani ni mahali holy. Kunaitwa mlimani kwa sababu hakuna makelele mingi. Huko ni kuongea na Mungu in silent ama in whichever way you want. Kitaka kuomba juu ama na sauti ya chini, iko kwako. Na ukiangalia hiyo place vizuri, ni ile place yenye Oti na Alex walikuwa akisema anapeleka Oti kuombewa na Bishop Paul. Ni hiyo place tu. And then vazi ambalo Mtume Elijah amelivaa ni la kushoneshwa kwa cherehani. Ukiangalia zile vazi ambazo watume wanakujanga nazo ni different sana na yenye Mtume Elijah amevaa, na alikuja nalo kama amelivaa. If you compare hizo kanzu za watume na hii ya Mtume Elijah ni different kabisa, different. Also, Mtume Elijah, unajua sometimes mtu akiomba uwepo wa Mungu inashuka tu, hata hakuna vile unaweza ng'ang'ana na maombi. Kama uko kuwepo wa Mungu unashuka tu. Yaani tena unapata tu mtu unaimba tu nyimbo zikifuatana zinakuja tu, nyimbo zinakujanga tu zenyewe. Kama ni maombi unachapa, maombi inakuja tu yenyewe, maneno ina flow tu, maneno ina flow tu. How struggle anywhere, how struggle ati unatafuta cha kuomba. But Mtume Elijah ana struggle sana. Ana struggle kuomba, yani ana force issues. Eh? Yani ana force prayer. Lakini still bado anang'ang'ana. Bado hizo miroho ziko ndani yake. Kidogo kidogo wale vijana wanakuja, wanatokelezea. Wakati tulikuwa tunaona Mtume Elijah, hakuna siku akiwa kwa Jay, hakuna siku ameuliza mtu jina yako ni nani, unatoka wapi? Eh? Hakuna mahali. Yaani mtume wakati alikuwa kwa Pastor Jay, mtume akifika amekujua wewe unaitwa nani, yaani anataja hadi jina lako, kazi unafanya, penye unatoka, hadi chenye kiko kwa familia yako. Yaani alikuwa anataja tu, hakuna mahali alikuwa anauliza mtu unaitwa nani, unafanya nini, kazi gani, unatoka wapi, hakuna. But now Mtume Elijah sahi anauliza jamii, Mtume Elijah sahii anauliza, imagine kutoka we mwenyewe uko in spirit unajua kila kitu, hmm? Unarudi mahali penye wesa wewe ndio kuuliza mtu. Mtume Elijah, si uende uone Pastor Jay please. Hata Pastor Nani? Nancy. Ama hata Pastor Joshua. You get what? Deliverance. Let them deliver you from those demons. Bado Elijah, bado unang'ang'ana, bado hizo minimiro zimekuamilia vibaya sana, na hakuna siku kwa Pastor Jay tumeona umewekea mtu mkono kwa nini? Ati unaomba sasa, unaombea watu umewekea mikono, hakuna. Bado unatumika. Elijah, enda ona Pastor Jay, umsaidie kutafuta Eva. Hmm? At least Mungu ukienda kumuona atakuombea, akutoe hiyo maroho, Mungu aendelee kutumia. At least umsaidie kumpea direction penye msichana wake wa kazi yako. Sasa saa hii nani atamsaidia? Mtume Joshua maybe. But Mtume Elijah, we need you to go and see your spiritual father. Umsaidie mtafute nani au sigari. Saa hii huwezi perform any miracle. Hata saa hii useme tu ati vile ulikuwa unasema kwa Pastor Jay gari imeisha mafuta iende. Hakuna, hakuna. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hadi saa hii unafungulia watu anga wachanga, hakuna. Hakuna kitu hapo. Fona hata hujui Shosha anaendeleaje. Yaani please Mtume, go and see Pastor Jay for deliverance. Go and see Pastor Jay for deliverance. Hapo penye tumefikia nayo hapana. Hapana. Eh? Hapana jameni. Mtume Elijah, do something oh. Bado, bado. Uko dry. Hakuna kitu sahi. Uko dry. Hakuna penye unatumika na Mungu sahi. Uko dry. Mungu hawezi ingia kwa mtu mwenye ako possessed na miroho. Hakuna. Hakuna. Enda kwa Pastor Jay akutaka kwa nini akufanye deliverance, pakwe hiyo anointing oil, urudi umtumikie Mungu. Ai.